Naitwa Hassani Mnyone, mtendaji mkuu wa SCCULT, muungano wa vyama vya ushirika wa akiba na mikopo SACCOS Tanzania.
Hebu tuambie pengine umoja huu au muungano huu ambao umeufanya una maslahi gani katika kuleta utendaji kazi katika hii vyama vya ushirika?
Kwanza tumeangalia hali iliyopo, kumekuwa kuna changamoto kubwa sana hasa kwenye eneo la uwekezaji kwenye mifumo madhubuti ya TEHAMA, na sehemu kubwa imekuwa ni kwenye namna gani ambavyo SACCOS zinaweza zikautafuta mfumo, kufahamu, kuchambua gharama na mambo mengine ya ulinzi unaokwenda sambamba na masuala ya mifumo. Na kutokana na changamoto hiyo, SCCULT kwa sababu ni muungano wa SACCOS, tuliona ni muhimu na ni wakati sahihi sasa kuunganisha nguvu na kuingia ubia au makubaliano na mtu ambaye kwanza anaaminika kwa kutokana na uzoefu wake kwenye utoaji wa huduma za mifumo, na ndio maana tukawa na Umoja Switch na UBX. Hakuna mtu ambaye anapinga uwezo wao, uzoefu wao, kwa sababu wamekuwepo kwenye eneo hili kwa takribani miaka 20 sasa wakiwa wanafanya kazi na mabenki ya kibiashara. Kwa hiyo kwetu sisi hatukuwa na wasiwasi wowote, lakini pia tukichukulia kwa ukubwa kwamba UBX na Umoja Switch ni kampuni za kizalendo, ni za Tanzania kabisa. Kwa hiyo basically leo tulikuwa tunaweka mahusiano yetu rasmi kwa ajili ya kutengeneza njia au kuonesha njia ambayo kwetu sisi kwa pamoja SCCULT, UBX na Umoja imekuwa ni ndoto ya kwenda kubadilisha hali nzima ya uendeshaji wa vyama vya ushirika wa akiba na mikopo kutoka manuals ambazo zimezoeleka, lakini kwenda kwenye digital ambayo sasa hivi itatupa nafasi ya kuendesha SACCOS kwa ukubwa wake, na kwa sababu kwa watu wengi sana wamekuwa wakijua SACCOS kama vikundi tu vya kawaida, lakini kwa miaka yote SACCOS ni taasisi rasmi zinazosajiliwa na kupewa leseni ya kutoa huduma za fedha. Kwa hiyo sio vikundi tu. Kwa hiyo kama inakuwa ni taasisi ya huduma ndogo za kifedha, kuwa na mfumo ni moja kati ya eneo ambalo litasaidia kuimarisha utendaji kazi wao, upatikanaji wa taarifa, uwazi, lakini kutoa nafasi kwenye namna ambavyo huduma zinaweza zikasogelea watu wengi zaidi, kwa sababu sasa hivi huduma za simu huduma za fedha zimehama mpaka kwenye simu, mitandao na sehemu nyingine. Kwa hiyo kwa ukubwa wake ni kwamba mahusiano haya yatakwenda kubadilisha kabisa masuala ya uendeshaji wa vyama vya ushirika wa akiba na mikopo as far as masuala ya TEHAMA yanahusika. Na sisi ni commitment yetu kubwa, kwa sababu kama muungano, kama watu wako hawana huduma, hawawezi ku excel kwenye upande wa TEHAMA na wanatoa huduma za kifedha, maanake utakuwa umefeli kuwawezesha waweze kufikia malengo yao kama SACCOS taasisi, lakini pia na wale yule mwanachama mmoja mmoja, kwa sababu mwisho wa siku manufaa yote yatakwenda kwa Mtanzania mmoja mmoja ambao wao ndio wanachama wenyewe wa SACCOS hizi.
Nashukuru sana.